Kipchoge Keino ambaye alikuwa ni admirer wangu, alikuwa ni role model wangu, alikuja Tanzania kwenye mashindano ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo alipokuja uwanja wa Taifa pale, ilikuwa ni uwanja wa shamba la bibi pale Uhuru.
Uhuru, yeah.
Alipokuja pale yeye hakutaka kukimbia 15 na mimi, aka opt kukimbia mita 800.
800,
Kwa sababu alishajua kuna Mtanzania ambaye kidogo na umri wake ulikuwa mkubwa kidogo, kwa hiyo akaona hapana, ngoja nibadilishe event.
Kuna Mtanzania ambaye ana kama hapo anaweza Huyu atanishinda huyu.
Yes, akabadilisha event. Lakini nikajua tutakutana naye wapi? Tutakutana naye kwenye Olympic Games.
Olympic, yeah.
Lakini sasa Olympic Games mimi sikuwa na picha kubwa sana kwa sababu yeye alikuwa tayari ni bingwa wa 1968.
Wa hizo mbio zake, eh.
Kwa hiyo nikajua huyu mimi siwezi kushindana naye.
Huyu anaenda ku maintain tu.
Nilikuwa na learn from him, yani nilikuwa najifunza kutoka kwake. Na yeye baada ya kuniona mimi Dar es Salaam alikuwa ananisaidia kweli that Munich. Kwa sababu mimi Munich napenda sana kukimbia, yani nilikuwa nakimbia naogopa kugongwa, kusukumwa. Kwa hiyo nilikuwa nakimbia sana mstari wa nje, mistari ni minane, mimi nikaa mstari wa nje nje kabisa ili kuweza ku avoid hiyo.
Ulikuwa unachukua nje kabisa.
Akawa ananishauri, bana,
Rudi ndani.
Filbert, ingia, rudi ndani. Ananiambia kabisa. Na bahati nzuri alikuwa anakimbia 15 na mimi nakimbia 15. Steeplechase na alikuwa anakimbia steeplechase. Kwa mimi nikashindwa, nikawa sita kwenye heats zangu zote. Sikuingia kwenye round ya pili.
Walikuwa wanachukua top 4.
Watatu.
Watatu, okay.
Watatu. Kwa hiyo sikuingia. Nikatoka. Kwa nilipotoka Kipchoge Keino akashinda kwenye steeplechase finals. Akashinda kwenye, akawa pili kwenye 15. Yeah, alishinda Lasse Viren wa nani wa Finland. Kwa hiyo ile mimi ilinipa moyo kwamba kuna mtu bingwa ananisaidia.